Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa masuala yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa siasa, maana kila siku tunaendelea kupokea habari mpya. Sijui ni nini kinaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza. Mtu anateuliwa, anakabidhiwa nafasi ya kufanya kazi katika serikali ya Kenya Kwanza, kisha baadaye anaikataa. Hii ni nini inaendelea? Kama mimi naomba munipe kazi nione kama nitakataa, lakini mimi sioni kama nitakataa, ila tu nitaifanya. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi katika kitengo kingine, lakini sasa hivi William Ruto amemteua kama mwanachama katika NYS ama bodi ya NYS kufanya kazi kule, lakini amekataa uteuzi huo. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameteuliwa na William Ruto na amekataa ile kazi. Tutakuwa tunaangazia alikuwa wapi kabla ateuliwe kazi hii ambayo ameikataa. Na katika kanda hii pia tutaangazia kazi ni gani ambayo amekabidhiwa na akasalimu amri. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua sasa sababu ni zipi huenda zimechangia huyu jamaa kukataa hii kazi ya Rais William Ruto. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ikiwa unatazama na kuomba tu tupe like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupokea kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu na karibu. Sasa katika gazeti la Daily Nation limeweza kuripoti kwamba Hussein Tene Debaso amekataa kazi ambayo ameteuliwa na Rais William Ruto kuwa mwanachama katika bodi ya NYS. Najua unapokabidhiwa nafasi ya uteuzi, hiyo ni kazi. Najua sasa rais akikuchagua ni kazi kubwa, lakini Hussein Tene amekataa, hataki kazi ya William Ruto na amesema asante lakini sitaki. Na katika gazeti hili wamesema hakuna sababu. Yeye statement ile ambayo ameweza kuiachilia inasema ya kwamba, naiweka hewani ili tuisome pamoja. Ndio hiyo inasema hivi: I, Hussein Tene Debaso, immediate chairman, Kenya National Trading Corporation, wish to thankfully acknowledge my appointment as a member of the board, National Youth Service, vide Gazette Notice of 15th October 2024, he said in a statement. Now, yeye amekataa kazi. Yeye alikuwa mwenyekiti wa Kenya National Trading Corporation Limited, alikuwa mwenyekiti. Lakini wakati, nikukumbushe kidogo, wakati William Ruto aliingia mamlakani, aliweza kumsimamisha kuwa mwenyekiti wa Kenya National Trading Corporation Limited, na amekuwa nje pasipokuwa na kazi ya kuifanya. Kumaanisha alifutwa kazi, inadaiwa na William Ruto kutoka Kenya National Trading Corporation Limited. Sasa amekuwa nyumbani. Sasa imefika wakati amekuwa gazetted kwamba ameteuliwa kuwa mwanachama wa NYS board na amekataa hiyo kazi. Hakueleza sababu ni zipi ambazo zimechangia yeye kukataa kazi ya William Ruto. Now, I want to put this into perspective. Kulingana na mimi, kwa nini huenda Hussein akaikataa hii kazi? Point number 1. Nobody Is ready to be sacrificed for failing to deliver under William Ruto's government. Yaani hakuna yule ambaye ako tayari kulaumiwa kwamba yeye amefeli kufanya kazi. Maana imeonekana kulaumiana hapa na pale serikalini. Hata kuna siku Rais William Ruto aliweza kulifunja na kulitupilia mbali baraza la mawaziri kwa kile ambacho kilichodaiwa kwamba hawakuwa wanafanya kazi vile inastahili. Unaona, hata Ruto amesema mawaziri wale ambao wako katika wizara mbalimbali, ikiwa hawaendi kutimizi ahadi zile ambazo ameweka, wataenda nyumbani tu. Yaani Hussein huenda yeye ameona hataki kuwekewa makosa, hataki kulaumiwa ikiwa serikali hii itafail. Akaruhusu serikali ikaweze kufail pasipokuwa na uwepo wake. Sasa amekataa. So it's not ready to be sacrificed. Yeye hataki awekewe makosa. Hii huenda imechangia yeye mwenyewe kuachana kuchukua nafasi ya uteuzi wa William Ruto kama mwanachama katika bodi ya NYS. Point number 2, kwa nini huenda amekataa? Madharau. Kwa nini nadai madharau? Alikuwa mwenyekiti wa Kenya National Trading Corporation Limited, lakini nadaiwa Ruto alimfuta kazi. Sasa amekuwa mzuri na anateuliwa tena katika bodi ingine tofauti. Ni kipi hiki ambacho Hussein amefanya sasa kimebadilisha picha yake? Sasa amekuwa mzuri, anateuliwa kwa kazi ya kuwa mwanachama katika NYS. Sasa yeye huenda amefikiria na kuona kama nilikataliwa siku ile nikasimamishwa kazi, nimekuwa nyumbani, sasa hivi nimekuwa mzuri, hata nikienda kuchukua hiyo nafasi huenda pia nitafutwa vile nilifanyiwa hayo madharau, mimi I'm not ready maybe. Akasema yeye hajasema, ni sisi tunaangalia tu, tunadai. Huenda yeye akaona haiwezekani kufanya hiyo kazi chini ya uongozi wa William Ruto. Na yeye si wa kwanza kukataa hii kazi serikalini. Wengi wamekuwa wakiteuliwa wanakataa. Wengi. Hata kuna siku nilifanya uchanganuzi hapa nikasema wale ambao walikuwa wanakataa, hata yule ambaye aliwania kiti cha mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi kwa kupitia chama cha UDA, naye alikataa kazi ambaye aliteuliwa hapo awali kuwa mwanachama wa Nairobi Rivers, lakini akakataa hiyo kazi. Baadaye niliona amepewa ingine na ameichukua. Kuna baadhi ya watu ambao wamepewa nafasi ya kufanya kazi baada ya kuteuliwa na wamesema haiwezekani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, what do you think kilichangia huyu jamaa Hussein Etene Debaso kukataa kazi ya William Ruto? Kulingana na wewe, mtazamo wako ni upi? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe na usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.